Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Mchezo kati ya Simba na Namungo FC ikiwa ni raundi ya 5 ya ligi ya NBC Tanzania Bara ulikamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini Simba iliwalazimu kusubiri mpaka dakika ya 94 pale Meddie Kagere alipoiandikia goli ambalo lilifanya Simba kuibuka na pointi 3 katika mchezo huo. Pamoja na ushindi wa Simba, haya hapa ni matukio ambayo yameleta utata au yanaacha utata katika mchezo kati ya Simba dhidi ya Namungo. Tukio la kwanza ni dakika ya 11 pale John Raphael Bocco alipomsukuma mlinzi wa Namungo FC tena bila mpira. Tukio la pili ni dakika 13 Aishi Salum Manula akimzuia mchezaji Jacob Masawe nje ya eneo lake la kawaida la kucheza. Manula alicheza foul ambayo mwamuzi Nasor Mwinchui akaamuru ipigwe foul kuelekea katika lango la Simba, huku Aishi Manula hakupata adhabu yoyote licha ya kuwa yeye alikuwa mchezaji wa mwisho katika safu ya ulinzi ya timu ya Simba. Tukio jingine ni dakika ya 33 pale beki Emmanuel Lukindo aliponyosha guu lake juu akiwania mpira na Kibu Dennis, moja kati ya matukio hatarishi ambayo yaliachwa bila kuadhibiwa. Tukio jingine ni dakika 49 pale kiungo Abdulaziz Makame alipoonyeshwa kadi nyekundu baada ya kumfanyia foul beki wa kulia wa klabu ya Simba Shomari Kapombe. Tukio lenyewe lilikuwa hivi. Tukio jingine ambalo limezua utata ni tukio ambalo limetokea dakika ya 53 pale Bernard Morrison alipompiga beki Emmanuel Charles Lukindo, na hili nalo lilitokea wakati Bernard Morrison akiwa amiliki mpira. Na haya ndiyo matukio ambayo yamejitokeza katika mchezo kati ya Simba Sports Club ambao walishuka dimbani dhidi ya Namungo FC, mchezo uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao umekamilika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Kikubwa usisahau kulike, kusubscribe na pia kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika video hii.